Wahudumu wa afya katika kaunti ya Kakamega wametakiwa kujitokeza ili kufanyiwa uchunguzi wa saratani haswa ile ya kizazi. Wito huu ukija baada ya kubainika kuwa wengi wa wahudumu hao huzingatia kazi zao kiasi cha kusahau usalama wa afya zao wenyewe. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega kwenye uzinduzi wa kampeni ya hamasisho kuhusu saratani ya kizazi, mkewe gavana wa Kakamega Profesa Janet Kasili amesikitikia visa vya baadhi ya wahudumu wa afya kupoteza maisha yao, huku akiwataka wauguzi na madaktari wote kushiriki kampeni hiyo muhimu.
Last year we lost one of our nurses at St. Mary's Hospital who was close to me. Na tumekaa na yeye, tumeishi pamoja, hatukujua kwamba ako na cancer until when she went to hospital she was discovered she was in stage 4. Unfortunately, we lost her. Therefore, I'm calling upon the healthcare providers, please tujitokeze, tuangalie afya yetu kwanza, kisha tuangalie hawa wagonjwa wetu wengine.
Kadhalika, Profesa Kasili amewarai wahudumu hao kuzidisha viwango vyao vya masomo ili kuwa katika nafasi bora ya kuihudumia jamii, huku pia akitoa hakikisho kuwa serikali ya kaunti ya Kakamega inafanya juhudi kuongeza idadi ya matabibu pamoja na kuboresha miundo msingi ya kiafya.
And I would like to encourage our healthcare providers who are here, tuendelee kusoma. If you have a few skills in oncology, please take it up and go for more studies. Kisha urudi usaidie wagonjwa wetu. The medical soup, I hope you are listening to me. I'm requesting that we get more healthcare workers and so they can take care of our people who are suffering from cancer. But we're also hoping that we are going to, when the level 6 hospital is completed, we will get more space for our cancer patients. So we will have a cancer center specifically for people who are suffering from cancer. We get more space, we get more staff. Then it will help us take care of our people in Kakamega County and beyond.
Maafisa mbalimbali wa afya waliohudhuria hafla hiyo wamewataka wenzao kuwa mstari wa mbele kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya kizazi, huku pia wakitaja ukosefu wa vifaa bora kuwa kizingiti kikuu kwenye vita dhidi ya ugonjwa huo hatari.
A lot of times you forget about yourself while you're taking care of other people. And that is why the department thought it prudent to use this Cancer Awareness Month as an opportunity to call upon the healthcare workers to come for cervical cancer screening.
There are stages where chemotherapy must be combined with the other modalities, and that is radiotherapy. Now, out of probably 100 patients that we'll see and say, we have given our chemotherapy, now we want to send you for radiotherapy, less than 10 will actually afford to go to any other institution for that radiotherapy. So my plea, Your Excellency, is to champion for us to have an opportunity to establish this radiotherapy center that will then help us manage our patients holistically without referring them outside.
As much as we need to screen our population and our healthcare workers, there are still gaps in terms of human resource, in terms of infrastructure, in terms of equipment, as Dr. Mubisi has had highlighted earlier in the visit there. And we call upon the county to support the different health facilities.
Arnold Adidi, Runinga ya Shahidi.